Nasema ni kwa kuwa uweza wake wa uungu. Tumepaona hapo? Narudia tena, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametukirimia uungu wa vitu vyote vipasavyo uzima. Yaani sisi tumepewa, tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo nini? Uzima, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanaonyesha wanapomwita Yesu mwema, maana yake anayeweza. Na kama anaweza, maana yake anaweza yote. Sawa watu wa Mungu?
Amen.
Maana yake ana uwezo. Yaani popote walipomwita yeye mweza Yesu, mahali pengine waliposema wewe ni mwema, walitamka kwamba wewe ni Mungu. Na mnielewe jamani?
Amina.
Walitamka kwamba ni nani? Ni Mungu. Na wanaposema wewe ni mwema, wametamka kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Na yeye akawajibu kwamba mwema ni mmoja, naye ni Mungu aliye hai.
Amen.
Maanake wale walitambua kwa matendo kwamba ana uungu, isipokuwa walishindwa kuweka wazi, lakini waliposema ni mwema walimtaja kwamba ana uungu ndani yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunapokuwa uweza, wema wake hautaondoka, hautaondoka. Na kama hautaondoka kwako, maana yake uungu hautaondoka kwako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Naomba ulikubali hilo, uungu hautaondoka kwako na kwangu hautaondoka. Tunapotangaza hayo, tunaamini hivyo kwamba kila mmoja anayechukua imani, uungu hautaondoka kwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jamaa, tuko pamoja?
Amen.
Na maandiko yanakaza kwamba yeye hajaacha tu kwa uweza wake wa uungu wake. Mmenielewa jamani? Kwa uweza wake wa nini? Wa uungu wake ametukirimia vitu vyote vipasavyo nini? Uzima. Haleluya.
Amen.
Kama tumekirimiwa namna hiyo, anasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake wa wema wake mwenyewe. Tunapomjua yeye aliye mwema, maana yake tunamjua aliye na uungu. Sasa aliye na uungu amesema kwamba ule wema wake hautaondoka kwetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Vingine viondoke, viende, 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 ili itimile ule wimbo wa kizee wa zamani, baba na mama waweza kuniacha, lakini Yesu hawezi kuni. Ili itimie, uitimie wimbo wa zamani ambao ninyi hamuupendi. Sisi tuliupenda, ulitubariki sana zamani. Mnaimba kutoka asubuhi mpaka jioni, mmezama tu, lakini Yesu hawezi, mpenzi Yesu hawezi kunia, bali hata mama waweza kunia, mpenzi Yesu. Unaimba kutoka asubuhi mpaka jioni, unabubujika. Wanaweza kukuacha wote, lakini wema wa Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu yeye ametukirimia vitu mbalimbali. Kwa kujua uweza tumejifunza kwamba tunaposema wema wa Mungu, maana yake neno wema maana yake mwenye uweza wote, maana yake mwenye neema zote. Haleluya.
Amen.
Kama ni hivyo sasa, unaamini kwamba anasema yeye ametukirimia vitu vyote, ni kukaa katika imani kwamba mimi nimekirimiwa vyote vipasavyo uungu. Na ukianzia kule juu, maana yake tumepewa uungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuna nini? Tuna uungu. Ukiendelea kule mbele sura ya 3 ile, kama waraka wa 3 pale, Tuna uungu. Haleluya. Kama tuna uungu, manake tuna uwezo na mamlaka. Japokuwa yeye ndiye mwema. Anapoitwa mwema, maana yake ana uungu, maana yake ana uwezo wote, maana yake ana neema zote. Na kama ana neema zote, basi mwenye neema zote amesema hataondoka kwako. Haleluya. Jamani, tunaenda pamoja?
Amina.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Kitabu kile cha Yohana 10 mstari wa 11 anasema hivi, mimi ndimi, nimefika, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Yeye ndiye mchungaji mwema, maana yake ana uwezo wote, ana uweza wote. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie. Tunapomwita mwema, maana yake ana kila kitu, ana baraka zote, ana chochote ukitakacho. Ndio maana anaitwa mchungaji mwema. Wema wake hautaondoka kwako. Haleluya. Wache wengine waondoke, lakini wema wa Mungu hautaondoka. Madam wewe umekaa katika kumjua wewe yeye na katika kumtii yeye na kufanya mapenzi yake, wema wa Bwana hautaondoka kwako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe mwelekee Yesu aliye juu, mwangalie Mungu aliye juu.
Amina.
Ukisha mwangalia, basi wema wake hautaondoka. Atakupa na uungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama atatupa na uungu, yani sisi kwa sehemu tuna uungu. Amen. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama atatupa na uungu, ule uungu ule, maana yake sisi tuna kitu cha tofauti na wengine. Tunaposema tuna uungu, maana yake Mungu anatembea na sisi. Haleluya. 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 Mungu mwema kwetu na atubariki kwa sababu yeye ndiye mwenye baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaangalia, je, unajua kwamba wema hautaondoka kwako? Unaweza ukaondoka wewe, lakini sio wema wa Mungu. Na ndio maana Mungu hamwachi mtu, ila mtu anamwacha nani? Mungu. Na Mungu ndiye aliyetuumba. Ukweli kikawaida, mara nyingi sana kwamba watu wanaokosea mara nyingi, wanaofanya mpaka wazazi waseme mabaya ni watoto. Lakini hata siku moja aseme sio mtoto wangu huyu, maana sina jina la kwake. Amen. Ila mtoto kwa sababu ya vurugu zake ni kila amwambia pake pembeni. Lakini ukweli zile tabia ndizo zinaweza kumtoa mtu asiwe na mahusiano na baba yake. Na ndivyo hata kiroho, zile tabia ndizo zaweza kuondoa wema wa Bwana Yesu. Lakini yeye amesema kwamba wema wake hautaondoka kwako. Kama hautaondoka kwako, basi kaa katika kumjua yeye na katika kumwendea yeye bila kutia shaka yoyote. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mchungaji mwema, mwenye uweza wote, mwenye neema zote. Hapo tumesoma. Haleluya. Haleluya. Jamani, tuko pamoja? Waefeso sura ya 2:7. Waefeso sura ya 2 mstari wa 7.
Sura ya pili mstari wa 7 anasema hivi: ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitayo kiasi. Jamani, umenielewa? Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Adhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake sisi, maana yake tulio katika Kristo. Adhihirishe wingi wa neema kwa wema wake, wingi wa neema kwa wema wake, wingi wa vitu mbalimbali, lakini kwa wema wake. Ile neema na wema, maana yake ndani ya wema mule mna uwezo mbalimbali. Haleluya! Kwenye uwezo mbalimbali ndimo tunapata neema mbalimbali za Mungu wetu aliye hai. Maanake vitu mbalimbali, karama mbalimbali. Ukikuta una neema ya kuombea watu, ujue manake ule wema wa Bwana, ule uwezo wa Bwana ndio umekugawia vile vipawa na karama mbalimbali. Haleluya! Maana yake tunasema neema, neema, neema ya neema na ni karama mbalimbali. Tujifunza habari za neema nyingi nyingi, mnazikumbuka neema mbalimbali tujifunza zilivyo nyingi, kwamba uwe na neema nyingi. Sema amina. Sasa kama hapa mwenye kugawa hizo neema sasa ni huyu huyu mwema, mwenye wema, mwenye uweza wote. Haleluya.